Walimkaribisha Yesu katika maisha yao. Amen. Ina maana waliokoka. Walimkaribisha Yesu katika maisha yao. Na Yesu alikuwa ametembelea katika kijiji chao. Lakini kuna utofauti kati ya hawa wanawake wawili. Bwana Yesu atusaidie. Iko tofauti kubwa kati ya hawa wanawake wawili katika viwango vyao kiimani, katika viwango vya kumtafuta Mungu walikuwa na utofauti. Amen.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema Martha alikuwa anajishughulisha na shughuli nyingi.
Amen.
Kama mnavyojua tena wanawake, wageni wanapowatembelea nyumbani, shughuli ni nyingi. Haleluya. Sasa Yesu anapowatembelea ina maana hayuko peke yake, yuko na wanafunzi 12, changanya na wengine ambao walikuwa wanamfuatafuata.
Amen.
Ina maana ugeni ulikuwa mkubwa, ugeni ulikuwa ni mzito. Kama mnavyojua wanawake, wageni wanapokuwa wameingia nyumbani, shughuli ni nyingi. Biblia inasema Martha alijikita katika shughuli nyingi. Ina maana kulikuwa na kufua, kupika ili wageni waweze kula, lakini akawa anavifanya kwa manunguniko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila maiki zinaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Martha alijikita katika shughuli nyingi anazifanya, lakini ananung'unika, mbona mwenzangu anisaidii? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu anasema kwamba Mariamu alilichagua fungu lililo jema.
Njema.
Maana Mariamu alichagua kuketi miguuni pa Yesu na kujifunza. Haleluya.
Amen.
Mariamu alichagua kukaa na kunyenyekea chini ili aweze kusikiliza maneno ya Mungu. Maana alijua katika neno watafanikiwa kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niwatie moyo asubuhi ya leo ya kwamba unaposikia kuna semina mahali hapa au kuna mafundisho, tenga muda wa kuja kukaa miguuni kwa Yesu na kujifunza. Amen.
Amen.
Shughuli haziishagi jamani. Biashara kila siku tunakwenda, hela tunatafuta na yaani hazijawahi kutosha hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutenge muda wa kukaa miguuni kwa Yesu na kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi ambavyo Mariamu alichagua kukaa miguuni pa Yesu, akilisikiliza neno, akijifunza neno.
Amen.
Biblia inasema katika Yoshua 1:8, sitasoma. Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, maana huko ndipo kuna kustawi na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana tunapokuja kanisani, tunapojifunza maneno ya Mungu, ndipo tunapostawi.
Amen.
Ili njia yako ifanikiwe ni lazima ujifunze neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lazima tukae miguuni pa Yesu na kuweza kujifunza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niwatie moyo wale ambao wakijuaga baba hayupo kanisani hawaji. Unasikia? Kwanza askofu mwenyewe hata hayupo. Njoo kwa ajili ya kuabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Usije kwa sababu askofu yupo, hapana.
Amen. Kweli.
Njoo kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Njoo mahali hapa, kaa miguuni pa Yesu, jifunze, sikiliza neno, litakusogeza mbele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usije kwa sababu askofu leo bwana leo ameenda Kenya kwenye huduma, hata hatuendi. Kwanza wanasema Grey mwenyewe hata hayupo.
Wanamwita
Leo hata Grey hayupo. Tuje kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Amen. Tusije kwa sababu askofu yupo, tuje kwa lengo la kumwabudu Bwana.
Amen.
Kama jinsi Mariamu alivyochagua kuketi miguuni pa Yesu na kujifunza. Tuwe watu wa kuketi miguuni pa Yesu. Tuwe watu wa kupenda kujifunza. Tuwe watu wa kulitafakari neno na kulipenda neno, na hilo ndilo neno la Bwana.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati tena kwenda kukaribisha praise team kwa ajili ya nyimbo mbili.
Amen.
Praise team, karibuni kwa ajili ya nyimbo mbili.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mna amani? Naomba tusimame.
Amina.
Simame.
Haleluya.
Amina.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Baba imara asiyeshindwa. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba. Nina baba. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba. Nina baba. Yesu asiyeshindwa kamwe. Haleluya. Cheza kwa Yesu. Haleluya. Nina baba asiyeshindwa kamwe. Yesu asiyeshindwa kamwe. Na baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nina baba. Nina baba. Yesu we. Mwamba imara. Oh, nina baba. Nina baba. Nina baba. Imara. Oh, nina baba. Yesu ni baba. Nina baba. Mwamba imara. Oh, nina baba. Nina baba. Mwamba imara. Kama una amani cheza kwa Yesu. Ai.